Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 13. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 5736 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Dakika kadhaa baadaye walikuwa na kula chakula kitamu alichokipika Sundi, huku kila mara Sundi akimsaidia Solomoni kumlisha. Walikuwa kitaniana hapa na pale, ili mradi kila mtu anaonesha kumjali mwenzie. Walipomaliza kula alielekea bafuni ambako Sundi alimwogesha Solomoni huku akitaniana hapa na pale bafuni. Walimaliza kuogeshana wakaelekea chumbani na kujilaza kitandani. Mpenzi, sijakuuliza kilichokupata jana, maana niliona ulikuwa hujiwezi kabisa, alisema Sundi. Kwani hujasoma magazeti ya leo? Nyumba yangu iliungua moto, ila kabla nilivamiwa na watu walioshambulia namna hii kama unavyoona, alijibu Solomon huku akimtazama Sundi usoni. Sundi alitazama pembeni. Hao watu walisema wanataka nini kwako? Aliuliza Sundi. Hakusema anachotaka, alijibu Solomon huku akiwa bado anamtazama usoni. Sundi alikaa kimya kidogo, kisha akamchumu mdomoni na kumpa ulimi Solomoni ambaye naye alipokea kagandana, huku mikono yao ikitalii kwenye miili yao. Unaumwa bado Solo wangu, tuishie hapa, alisema Sundi huku akijinasua mikononi mwa Solomon. Kabla Solomon hajasema lolote, kengele kalia. Wakaangaliana. Kengele ikaendelea kulia kwa fujo. Sundi akatupa kanga aliyokuwa amevaa haraka haraka, akavaa suruali aliokota chini na shati pana jeupe, hakujali hata kuvaa nguo ya ndani, kisha akaenda kufungua mlango. Alipigwa na butwaa. Mambo yanazidi kuwa mabaya, alijibu mtu aliyekuwa getini. Halafu niliwaambiaje kuingia hapa kabla tujawasiliana? Alihoji Sundi wakifungua geti. Alimfungulia Mwasu. Mwasu alikuwa na majeraha mwili mzima ya kuchanika chanika hasa usoni. Haraka akapelekwa kwenye chumba kilichokuwa na vifaa tiba na kuanza kuhudumiwa. Huduma ilichukua si zaidi ya saa 2. Tayari majeraha yalikuwa yamesafishwa na kushonwa vizuri. Hakuwa na majeraha makubwa sana, hivyo akawa yupo timamu kimwili. Walitoka kukaa sebleni. Walimkuta Solomon akiwa ametulia akitazama runinga. Mwasu akamtazama Sundi. Sundi akatoa ishara kuwa asijali. Wakaenda kukaa wote sebleni, huku Mwasu akipeana salamu na Solomon. Kitu ambacho Sundi alikijua na Mwasu hakujua, kama Sundi anajua ni kwa katika mipango yao, endapo akitokea mtu hatarishi wa kushughulikiwa, basi picha yake husambazwa kwa wote, na akishakufa pia taarifa hufika kwa wote. Hivyo Mwasu alishangaa sana kumkuta Solomon nyumbani kwa Sundi. Alimchukulia Sundi kama ni msaliti kati yao. Akapanga kufanya jambo. Waliendelea kuangalia runinga wakisemezana hili na lile. Mwasu akaomba kutoka nje kidogo akapunge upepo kwa madai amechoka kukaa na majeraha yalimuuma. Akakubaliwa, huku Sundi akijua ni nini Mwasu anaenda kufanya huko nje. Hakutaka lwaza litokee. Mwasu alipofika nje tu alitoa simu yake haraka haraka akatafuta namba za El Chapo ili apige. Ni wakati simu yake inaita ndipo akajikuta yupo chini bila kupenda. Sundi alikuwa amempiga teke la mgongoni. Ngumi zikapangwa na watu walianza kupigana vita vya hatari. Solomon Bukaba alisikia vishindo huko nje. Mwanzo alipotezea, lakini vishindo viliongezeka naye akatoka. Alijikuta akishuhudia mapambano safi ya wanawake wanaojua vizuri mchezo wa ngumi. Sundi alikuwa anacheka na kumghadhabisha Mwasu. Kicheko chake kilielea vyema kwenye ngome za masikio ya Solomon. Alikumbuka kicheko kile ni cha yule mwanamke alimvamia usiku wa balaa kwake. Eh bana we, Sundi ni nani? Anashirikiana na nani? Alijiuliza Solomon. Ni hadi pale alipomwona Mwasu akichomoa kisu kutoka mgongoni mwake kwa ustadi wa hali ya juu, akakirusha kumwendea Sundi. Na Sundi naye kwa wepesi wa ajabu akajikunja na kisu kikampita sentimita chache. Solomon hakujua kama Sundi wake laini laini anaweza kuzichapa kiasi kile. Ilikuwa ni ajabu, ila ndivyo ilivyokuwa.
Sundi alienda juu kama nyani na aliporudi akaacha teke safi lililoishia shingoni mwa Mwasu na kumsambaratisha chini kama mzigo. Sundi aliona kumwachia Mwasu ni kujizika zaidi yeye, hivyo akachoma bastola ambayo Solomon hakujua ilitokea wapi, maana Sundi alivaa wakati yeye akiwepo na hakuiona. Hatari hii. Kisha akashuhudia Sundi akiacha risasi 6 bila huruma ambazo zote zilijaa kifuani kwa Mwasu na kumwacha akiwa hana uhai. Why? Aliuliza Solomon baada ya kuona Sundi amegeuka na kumnyoshia bastola yeye. Sundi alitamani apasue kichwa cha Solomon, ila nguvu ya mapenzi ilizidi utimamu wa akili. Akajikuta akishusha chini silaha yake. Tuondoke hapa, hakufai, alisema Sundi huku akishindilia risasi simu ya Mwasu iliyokuwa chini. Iliwabidi waondoke eneo lile. Usiku ndio muda ambao mtega nyoka alipanga kufika tena kule makanisa matatu, na kwa ushushushu aliokuwa amefanya mchana mzima alikuwa amefanikiwa kujua eneo lile huwa lina walinzi wa kawaida tu nyakati za usiku. Hivyo usiku ulipofika aliondoka kuelekea huko makanisa matatu. Alishuka kwenye pikipiki iliyomfikisha pale, akajichanganya kwenye vichochoro viwili vitatu, lengo likiwa ni kuendelea kusoma ulinzi ulivyowekwa eneo lile. Lakini pia alijiuliza endapo kulikuwa na umuhimu wa kuwa na ulinzi kwenye kanisa lile na nyumba zile. Hakuona umuhimu huo. Ilikuwa yapata saa 5 usiku. Mitaa ile ilikuwa imeishiwa pilika pilika na hivyo kukabaki kimya kabisa. Mara akiwa ametulia pahali, aliweza kuona tena mwanamke mwenye hijabu akikatiza maeneo yale akiwa na haraka zake. Bado aliutazama mwendo wa mwanamke yule jinsi ulivyokuwa na utata. Kwa kawaida mwanamke huwa hanyanyui nyayo za miguu yake, huburuza. Ila mwanamke yule alikuwa ananyanyua nyayo zake juu kabisa kama dume. Akapotelea kwenye kiza. Mtega nyoka akaachana naye, akarudisha macho yake pale kwenye malango matatu ya kanisa. Lango la katikati lilikuwa linafunguliwa na akatoka watu watatu waliokuwa wamevalia suti safi nyeusi. Watu wale waliangaza huku na huko, kisha mmoja akarudi ndani na wawili wakabaki wanaangalia tu. Kama ungetazama haraka basi ungejua ni walinzi wa rais ama makamu wake. Baada ya dakika 3 tu likatoka gari la wagonjwa upande wa pili wa lango la kushoto ambako kulikuwa na nyumba za watumishi. Gari ile ilifika hadi karibu na lango lile la katikati kapaki, na gari ile ikakinga lango. Hivyo mtega nyoka kutoka pale alipo alishindwa kujua inapakia nini eneo lile. Baada ya kidogo gari ile ikatoka na kuanza safari kuelekea mjini, na nyuma yake kulifuatia magari mengine kama 6 hivi. Yote yalifanana isipokuwa yalitofautishwa na namba za usajili. Mtega nyoka akataka kutoka pale alipokuwa na kuanza kuyafuatilia, ila hakuona usafiri eneo lile, na mara nyingi hakupendelea usafiri wa gari zaidi ya pikipiki. Akaendelea kuvuta subira. Haikupita nusu saa, likaja gari lingine nalo likapaki pale na kushusha watu wengine kama 6 waliokuwa kiume wote, na wakaingia ndani ya lango lile la katikati. Mtega nyoka ni kama wazo fulani likamjia, akataka kwenda na yeye pale pale langoni ashuhudie kinachoendelea, ila akapanga kudandia ukuta na kutokea nyumba za watumishi ambazo kwa haraka alitambua zina milango ya kuingilia ndani ya makanisa yale. Hivyo akahepa kutoka alipokuwa na kuzunguka mtaa wa nyuma ambapo ulikuwa umetulia isipokuwa mbwa waoga walikuwa wanabweka huko na huko. Akadunda mara ya kwanza na mara ya pili, akafanikiwa kuwa juu ya kichochoro fulani cha ukuta na kwa kukitumia akafanikiwa kudaka kingo ya ukuta wa nyumba alotaka kuingia. Akafanikiwa kutoka kwenye kichaka cha maua na kutulia. Alimaliza dakika 2 akiwa kimya ili kujua kama kuna aina yoyote ya kiumbe eneo lile. Hakusikia, akataka kutoka kasita. Alisikia sauti ya watu wakiteta, lakini walionekana wamelewa. Ajabu hii, watumishi wanalewa. Sauti za watu wale zilizidi kukaribia alipokuwa, na dhahiri shahiri watu wale walikuwa wamelewa si mchezo. Waliongea lugha walioelewana wao kwa wao tu. Waliongea kilevi. Hakuna alichojua watu wale walikuja kufanya nje, ila akasikia wakiondoka na kuelekea ndani. Naye haraka akachoropoka na kuingia ndani ya kibaraza walichopita watu wale. Hakuona mtu. Kwa tahadhari kubwa akaingia ndani ya nyumba ile, akapokelewa na sebule tupu. Nini hiki? Akafanya utalii kwenye nyumba ile aliyoona ni rahisi kuagulika. Hakuona kitu. Akaelekea upande kulikokuwa na jiko. Hakukuwa na chombo hata kimoja kilichokuwa ndani ya jiko lile, ila kuna kitu kilimvutia kwenye ukuta jiko lile. Kulikuwa na kitu kama ufa hivi, akaugusa. Ajabu, ukafunguka mithili ya vyumba vinavyotembea ndani ya majengo marefu. Akapokelewa na hewa safi ya kiyoyozi na taa za rangi. Alijikuta yupo kwenye njia ambayo hakujua ingemfikisha wapi, akaifuata. Akajikuta anaishia kwenye lango lingine ambalo lilikuwa na watu wawili wamesimama na kuliweka kati. Watu wale walikuwa wamevaa suti kama za wale watu aliwaona wakipokea gari la wagonjwa.
Watu wale wakaziba njia baada ya kumuona na mmoja akanyosha mkono. Mtega nyoka hakuelewa ilimaanisha nini. Akapotezea kama anajipapasa mfukoni. Aligusa kadi. Haraka akili yake ikakumbuka kadi alichukua kwa mvamizi wa Kasuku Contractors, akaitoa. Aliyepokea akaikagua huku na huku, aliporidhika akamrudisha kadi ile na kumpisha njiani. Kanisa gani hili? Alijiwazia. Alipokaribia mlango ule, nao kajifungua kama mwanzo, na hapo ndipo alipojikuta roho yake ikikosa amani kwa alichokiona. Langoni alikutana na maandishi makubwa yaliyokuwa yamepambwa kwa nakshi nyingi za kuvutia. Welcome to Heaven, Club D. Ndiyo maneno aliyosoma mtega nyoka. Miaka buku hii hakuna ambaye angejua, alijiwazia. Akashuka ngazi zilizokuwa zinaelekea chini, na hiyo ilimaanisha anaelekea chini ya majengo yale. Club D kweli ilikuwa ni kama peponi. Kulipendezeshwa kuanzia kuta zake hadi sehemu ya kukanyaga, na kila hatua alopiga alipishana na wanaume walobambiana na wadada walioko uchi, huku muziki laini ukitoka kwenye spika zilizokuwa zimefungwa kitaalam bila kuonekana. Alizidi kuingia ndani ya klabu, na hapo alikutana na watu wengine ambao walikuwa wamekaa wanakunywa tu. Wote walionekana ni watu wa shari nyusoni mwao. Alifika hadi sehemu kulikokuwa na kaunta ambako wahudumu wa kike walikuwa uchi kabisa, na kitu alichokigundua ni kuwa kila mwanamke aliyekuwa mle hakuwa na nguo na kukataa kubambiwa. Kila alienda alimbambia. Ufuska ulifanyika hadharani. Alipewa kinywaji na kukaa viti virefu huku akijizuia kushangaa shangaa. Akiwa bado ametulia, akafuatwa na dada mmoja aliyekuwa uchi na kumbusu, naye akakubali, kisha akavutwa mkono na yule dada na taratibu akashuka na kumfuata yule binti ambaye alionyesha ishara ya kidole cha kati ya kuwa huko anakwenda wanaenda kuburudika kwa ngono. Waliingia mlango mwingine ambao sasa uliwafikisha kwenye ufuska kamili. Huko kulikuwa na watu wengi kuliko walikotoka, na ngono ilifanyika waziwazi kwenye jukwaa lilokuwa na warembo walikuwa wanacheza uchi, huku wanaume wakipanda na kufanya ngono nao, na watu walishangilia kweli kweli kwa kitendo kile. Macho ya mtega nyoka yalinasa mlango mwingine mbele kidogo ya jukwaa. Mlango ule kulikuwa na watu wawili, na kila baada ya dakika tatu kuna mtu anaingia na kutoka na mkoba mweusi. Mtega nyoka alibambiwa na mwanadada alimpeleka kule, naye akabambia, likawa kosa. Alisikia tu kucha zikimkwaruza, na ikupita hata dakika moja akaanza kuona nyota nyota za rangi. Mtega nyoka akawa matatani. Ilikuwa ni baada ya makubaliano fulani ndipo maelewano yaliporejea baina yao. Solomon Bukaba na Sundi walikuwa kwenye mgogoro mkubwa uliohusu muonekano wa Sundi katika sura nyingine. Solomon hakutaka kuwa na imani sana na mwanamke yule. Akajipa tahadhari ili asije kuingia matatani. Kwa mujibu wa Sundi ni kwamba pale makanisa matatu kuna kiongozi mkubwa wa mipango yote inaendelea, na bwana huyo ni mgonjwa sana. Hivyo ili kumpata yawapasa kwenda makanisa matatu. Hakuna namna, ni lazima twende pale ili tujue mbivu na mbichi, lakini umakini unahitajika, alieleza Sundi. Kwani wewe haya majengo umeyafahamu vyema? Alihoji Solomon. Kiukweli nipo nao zaidi ya miaka 4, ila leo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumwona X, na pia ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia sehemu kama ile, alifafanua Sundi. Ukapita kimya dakika kadhaa. Inaonekana upo nao, lakini mengi huyajui. Ni vipi tunaweza kuyajua? Aliuliza Solomon. Uchunguzi ndio unatakiwa, wala si kitu kingine. Unajua hili kundi lina vitengo ambavyo havizidi 4. Kuna tracer, helper, transporter na kuna killer. Hivyo ni ngumu sana killer kujua fununu za tracer ama transporter kujua fununu za helper. Nadhani umenielewa sasa. Solomon akatikisa kichwa kukubaliana naye. Ni nani ambaye aliagiza ni uawe? Anaitwa El Chapo, ndiye kiongozi anayepata taarifa zote zinazohusu mipango yote. Solomon akatazama chini, kisha akarudi tena kumtazama Sundi. Mbona kama wewe si miongoni mwao? Sundi akacheka kidogo. Ni kweli mimi si mmoja wao, Solo. Solomon akamuuliza, sasa wewe ni nani? Muda ukifika utanifahamu, alisema Sundi huku akinyanyuka. Walikuwa hapo ndani ya nyumba za siri za usalama wa taifa. Hii ni baada ya Solomon kuwasiliana na OCCID na kupewa maelekezo ni wapi pa kuelekea. Nyumba alikuwemo ilitosha kuwa na kila kitu kilichohitajika. Ilikuwa na kompyuta na pia kulikuwa na chumba cha silaha. Giza likifika ni lazima nirudi tena kule makanisa watatu, alisema Solomon.
Giza lilipoingia ndipo Solomon aliamua kuelekea tena makanisa matatu, na safari hii alivaa tena hijabu jeusi na kutaka kuambatana na Sundi. Alifika hadi alipo makanisa matatu, na kama kawaida aliendelea kufanya jitihada zake hadi alifanikiwa kupata sehemu iliyomfaa na kujificha. Kwa mara nyingine tena Solomon alimwona mwanaume aliyemwona asubuhi ya siku hiyo. Ni nani huyu? Alijiuliza bila kupata majibu. Yote aliyofanyika aliyaona, ila yeye aliona zaidi kuliko alivyoona mtega nyoka. Kutoka alipokuwa aliweza kuona kitu kama machela ya wagonjwa ikiwa imebebwa na kupakizwa ndani ya gari la wagonjwa. X anahamishwa, alijiwazia. X huyu ni nani? Alijiuliza tena, kwa maana hata Sundi licha ya kumwona bado hakumtambua, kwa sababu alizibwa uso kwa kinyago maalum, na pia hata angelimtazama bado alionekana kuwa na sura bandia. Wanataka nini? Alijiuliza Solomon. Kuna kitu alikikumbuka, karatasi zile. Karatasi zilikuwa na maelezo machache sana kuhusu mpango wa kitu fulani, ila hazikueleza mpango wenyewe ni upi, ila karatasi zilitanabaisha kitu kimoja tu, nacho ni maandalizi ya kambi ya wapiganaji. Lakini pia kambi haikuelezwa itakuwa wapi. Kilichomchanganya siku ile ni kile alichosoma kwamba mbali na kambi ya wapiganaji, lakini kulihitajika watoto zaidi ya 100 ili kuwa ndani ya kambi. Hilo ndilo lilomchanganya zaidi Solomon, ukizingatia yeye alipewa kesi inayohusisha upotevu wa watoto, lakini majina aliyonayo yakiwa misaini hundi ya pesa iliyokuwa ndiyo karatasi ya mwisho kuisoma. Yana ukweli majina yale? Alijiuliza tena, na hapo ndipo alipoikumbuka vyema akaunti iliyotakiwa kutolewa pesa zile zilizosainiwa. Solomon akatolewa mawazoni na mtu alikatiza kwa kasi kutoka kizani na kukimbilia tena upande wa pili. Licha ya kasi alitumia mtu yule, ila Solomon alifanikiwa kumjua. Alikuwa ni yule yule bwana ambaye alimuona asubuhi, akamfuatilia. Wakati mtega nyoka anaruka ukuta na kutoa ndani ya nyumba ya watumishi, yeye aliona. Akataka kumfuata, ila akashangaa anapigwa mluzi atulie. Akiwa amebutoika na mluzi ule, akashangaa kuna nguo nyeusi zikitokea kwenye kichochoro. Alikuwa ni Sundi. Solomon alishangaa. Achana naye, huyo hawezi kurudi tena, alisema Sundi. Kwa hiyo ndo kawa mateka hivyo? Aliuliza Solomon. Piga mstari, alijibu Sundi huku akianza kuondoka. Solomon alifuata nyuma. Walipanda gari moja. Nadhani tunahitaji kukutana na mtu mmoja anaweza kututegulia kitendawili hiki, alisema Sundi. Mtu huyo ni nani? Anaitwa Amokachi. Amokachi? Alishangaa Solomon. Ndiyo, ila sio kumwingilia kichwa kichwa. Solomon alipiga kimya. Amokachi alikuwa ametulia ndani ya nyumba yake iliyokuwa karibu na kota za polisi Nyakato. Alikuwa ametulia huku akinywa mvinyo mwekundu na kuvuta sigara. Hakuwa na kazi tena, maana yeye alipewa jukumu la kuhakikisha Malima na Remi wanakuwa mikononi mwake, na sasa walikuwa wapo kwenye mateso kutoka kwa mtu mwingine aliyeshughulika nao. Yeye alipata wasaa kupumzika huku akimsubiri Mwaso ili astarehe naye usiku huo. Habari njema nyingine aliyokuwa nayo ni kuwa kuna mtu aliyekuwa akiwafuatilia naye kati ya mikononi huko Dekuku. Hivyo walikuwa na amani sana. Akatazama kalenda iliyokuwa hapo kutani, akasema mambo mazuri yanakaribia, huku akinyanyua simu ampigie Mwaso. Simu haikupatikana. Ilikuwa ni mara ya sita sasa anaambiwa haipatikani. Alisonya na kuitupa simu juu ya sofa, naye aliendelea kugida mvinyo. Muwinda huwindwa, hilo hakujua, wala hakujua tayari ndani ya nyumba yake kuna ugeni wa kutisha. Hisia ni kitu alichojaliwa Amokachi. Ni wakati akinywa funda la mvinyo akafumba macho ili kuipata ladha ya mvinyo, na ndipo sikio lake kwa mbali lilihisi mchakacho ndani ya jiko. Akataka kupotezea kwa kudhani katembelewa na panya, ila nafsi yake kakataa. Akanyanyua mguu wake na kutoa bastola iliyokuwa imewekwa kwenye soksi za viatu alivyokuwa amevaa. Akashika vyema, kisha akaanza kunyata kuelekea jikoni huku akiwa makini kuliko maelezo. Hakufika. Alishangaa akipitiwa kama kipanga na guu lenye nguvu lilotoa usawa kifuani na kumtupa nyuma kwa nguvu. Amokachi alienda chini mzima mzima bila kupinga. Akiwa chini alitegea, alimshambulia mfuate ili naye aonyeshe uwezo wake, ila hakuona akifuatwa. Akasimama. He? Akaruka juu kwa uoga, asiamini alichokiona. Alijua kavamiwa na mzimu wa Solomon na si Solomon mwenyewe. Wewe si ulikufa? Ndiyo, na uliniua wewe, alijibu Solomon. Hii? Akashangaa Amokachi. Hakika Amokachi alikuwa katika wakati mgumu sana kukubaliana na alichokiona. Kwa macho yake alishuhudia Solomon akiwa chini hajiwezi kwa kipigo alichompa, Na ni yeye aliyetia kiberiti nyumba ya Solomon. Sasa inakuwaje Solomon yupo hai na ameingiaje ndani kwake? Hakika huu ni mzimu. Amokachi akagwaya. Solomon alinesa kidogo na akaona Amokachi anazubaika. Akaachia teke safi la mwinuko lililoenda kutoa ubavuni mwa Amokachi ambaye hakuwa mbishi tena, akaenda chini tena. Kitu kimoja ambacho Solomon alielewa ni kuwa Amokachi alikuwa ameelewa na pia alikuwa anamuogopa. Amokachi alijua udhaifu alionao, hivyo akataka kufanya jitihada binafsi za kujiokoa. Akamtisha Solomon kama anataka kumpiga ngumi hivi. Solomon akaikinga, ila haikufika ngumi ile. Badala yake alizolewa na mtama wa kwenda chini mzima mzima. Amokachi akapata nguvu za kuendelea kushambulia. Solomon wakati ananyanyuka alijikuta akichezea ngumi nyingine mfululizo, akaenda chini tena. Naye hakutaka kumruhusu zaidi, akanyanyuka chini kama kichaa, akamvurumusha makonde matatu ya nguvu ambaye yote yalijaa usoni mwa Amokachi. Ndani ya dakika 3 Amokachi alikuwa hatamaniki usoni kwa kipigo alichopewa na Solomon. Amokachi akaona sahihi kwake ni kumwaga. Akarusha kisu alichokichomoa sehemu ya mwili wake. Kisu kile kilikuwepo na Solomon. Solomon akataka kuiwahi bastola iliyokuwa imeangushwa na Amokachi wakati alipompiga mara ya kwanza, ila hakufanikiwa kuigusa, hasa baada ya kuona Amokachi akikimbilia mlangoni. Akataka kumfuata, na ni wakati huo huo alipoona Amokachi akirudi ndani kwa kishindo kama kakutana fataki. Ilikuwa ni kazi ya Sundi. Sundi alitokea mlangoni. Amokachi akashangaa. Hakuuliza kitu, alijikuta akipokea pigo matata la kisogoni lomwacha akiwa hana fahamu na kuangukia mikononi mwa Solomon. Amokachi akawa mateka. Tukutane sehemu inafuata.